Favor.
Hiyo ni favor, hiyo ni favor yako. Yaani umekuwa Madam Boss in less than, tulikutana 2024 ama 2023?
2023.
Ilikuwa mwezi gani? Which month?
I just know ilikuwa 2023, but I can't remember the man. I think ilikuwa 2023 hapo hivyo, but sikumbuki
Mi siwezi kumbuka tulikutana lini.
mwezi.
I can't remember. Lakini pia we umepitia, si uliendanga kutembelea yule madamu wa nini? Vibite. Mlifikanga wapi na Vibite?
Vipite?
Ule madamu wa masuti.
Ah, nilikuwa na zimbi jamani, sikufika mahali.
Hakukupatia mzungu.
Ah, wapi? Nilikuwanga na zimbi.
Sema ukweli, ulipewa mzungu we na.
Ah, sure. Mi preza, acha nikwambie venye nikujanga Mombasa. Nilipanga hostel.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sio holiday weekend. Nilifanya kazi mpaka jana napumzika.
Ah, utakuwa umechoka, pole. Sisi ni kwa good time hapa.
Una have good time hakuna nani Nandy?
Jukwa niko peke yangu bwana. I'm alone.
Hakuna watu kwa beach.
Wako.
Tuweke ile screen ya watu wawili.
Na ndo sijui wanaweka aje, hebu nijaribu. Expand.
Kuna ya watu wawili.
Mbona sijui mbona ikuji. Haikuji.
Haikuji? That's funny. Sasa umesikia vile kunaenda?
Ah, niliona wewe usijali, si unajua TikTok.
Hati ninakuonea wivu jamani.
Nashangaa sijui ni wifu gani. Ah? Sure. Okay. Okay. Sijui wewe achana waongee tu, sielewi. Mimi nimeona tu nikasema acha tu ninyamaze juu watu wako hivyo. Usiongelea hata wachana. Ni mimi na wewe tunajua.
Kuna mama mwingine pia amenipost kwa post zake. Wivu, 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 wivu. Hey, jamani.
Right, that's serious, but
Yaani hiyo conversation it was that simple. Ama ni hizo coins.
why?
Unajua uliniletea nyota jana ya coins, Nandy.
Yeah, no, I don't understand why people took like that. For me, hakuna kitu nilichukua negative. It was possible how the mother can talk to her daughter, you know?
Jana uliniletea nyota ya coins.
But sijui mbona watu walipata hivyo.
Paulina ndiye amekucha. Hapana, kuna blogger alinipost jana. Hiyo story haikuanza leo. Hiyo story imeanza jana. Hizo comments negative. Kuna blogger amenipost. I think sahi ameshafika 1000 comments. The wivu, wivu, you mama na wivu, wivu. This girl is like my daughter. Si ni karibu rika ya Robin huyu nani? Huyu Nandy.
Madei isikupe stress. Unajua tu TikTok. Isikupe stress kabisa.
Shida ni coins.
Let's have
Yeah. Shida ni hizo coins za jana zilishtua. Hata mimi nilishtuka.
Acha sasa, acha TikTok ikikubali vizuri nikuletee universe na ndo ongee vizuri. Na venye hii TikTok
Utafanya watu waseme nimekuroga.
Waseme tu.
Nyako ameroga Nandy, Nandy anampelekea universe. We. Yaani watu hawataki kuona tu mazuri, watu wako peaceful, watu wanapiga tu stori zao. Ghafla bin vu, wivu, hey, huyu mama, hey, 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 hey. Hajamfurahia, hey, hey.
Binadamu ni hivyo. Lakini hao ni wale tu hawakutakiangi mazuri juu.
Kuna mali ulicomplain jana, nani Nandy?
Hapana, sijui.
Unajua inasemekana mpaka ati nilikuomba lion.
Mimi nimekuwa mimi si nimeamua nitapatana na rekodi.
Inasemekana ati nilikuomba lion and I'm like, hey, yeah. Is it this bad?
Mi sijui hata kabisa. We are good, we are good. I don't know why people are fixing things like, I don't know. Sasa na ndio ataenda kuongea sana very soon.
Umesema utafanya waongee.
But Made is super stress.
Yeah.
Just focus. Focus.
Hata kijana mwingine jana alikuja live yangu tukacheza. Huyo pia nimeanikwa na yeye. Wivu, wivu. Unajua nilikuwa najifanya sielewi accent yake ndio nione reaction yake. Alikuwa anaongea namwambia hapana, sija understand. Hebu jaribu kuongea normal. Unajua mi napenda kutengeneza vitu content all the time. We wivu mama, wivu, jealousy, hey, hey, jealousy, hey, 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 hey.
What?
Haikuwa wewe peke yako, ilikuwa huyo kijana pia nilianikwa na yeye.
Oh yeah, niliona recording Siren Boy whatever.
Yeah. Hata yeye nimeanikwa na yeye, na ukisoma comment unaweza lia machozi and I'm like okay. So hakuna kitu naweza fanya mtu akaona the positivity in it. It's always negative, negative. Mi TikTok sihami. Fanyeni vile mtafanya. TikTok sibanduki guys. And if you think I'm taking your place, ninachukua limelight yako, tafuta app ingine. Juu TikTok sitoki.
We TikTok is very crazy, toxic. Juu nilistuka nikatu hivi na comment section.
It's very toxic.
Hadi sasa najiuliza ni nini ili happen, sioni anything bad. Then I was like, I don't get it.
Even me, I was shocked, when I met you, our video when we were talking.
Wanasema mimi nilipata hadi inbox zangu imejaa watu wakisema wewe angalia vizuri, hadi na inbox nasanga
Imejaa na nini?
angalia vizuri huyo mama hakutaki mazuri sijui nini nini, what inbox. Then I was like, what the fuck, what's going on?
Ati sitaki Nandy mazuri guys. Hey.
Usikuwa ukifunguka sana.
Ha?
Then I was like, as if nimekujua leo, so you know,
Wambie mimi hata nguo yangu umevaa.
Sina ndo nashanga sasa, lakini watu wanaweza gonganisha watu kweli.
But all shall be well. Let them talk whatever they want. But they are gonna talk now na ndo wanaenda kuongea vizuri. So Prezo, mi niko poa, ni atulia, nataka nitulie hivi karibuni, naenda najichukua vacation.
Unaenda vacation.
Niendako nione nipandako ndege for the first time.
Unaenda vacation wapi? Hiyo pia itarekodiwa. Ona vile anacheka.
Watarekodi tu
Anamuonea wivu.
watanionea huko.
Unaona vile anacheka. Hapendi. Imemuuma. Haki Nandi. Si imeniuma. Unaenda holiday wapi?
Mahali but si Kenya.
Ushachukua ni mali unachukua visa?
Si mahali ya visa, bado sijafika hapo. Ni mahali sijui kama ni si visa but si Kenya. Sinajua ni first vacation, so naanza na hizi ndogo ndogo, lakini si Tanzania, si nini.
Nandi. Hebu nikuulize, uko na passport? Passport ulipewa aje?
Si nili apply tu
Ukapewa?
ikakuja hata ilikuja after 2 weeks.
Uliapply wapi? Mombasa ama Nairobi?
Mombasa huku tu.
Kumbe wewe pia unaweza pata passport.
Mbona mimi sipate? Si mimi Mkenya.
Au kupitia kwa mganga ndio akakupe?
Mganga ni passport. Hii passport unaenda tu hapo migration una apply.
We, mi naona uko na nyungu na mi naona uko na nyungu tu mahali. Hebu funguka client. Client funguka. Nyungu umeweka wapi wewe?
Acha majirani wakuje nifunguke.
Hebu funguka. Client funguka mahali umeweka nyungu. Hata sisi tunataka hiyo nyungu juu eh. Imagine ati nani anaenda holiday na ndege?
Nyungu.
Hey, Nandi. You don't stop surprising me now. Uh-uh. Hii wivu.
No.
Aki nitakunywa dawa, nitafuteni dawa ya wivu. Siwezani tena.
Oh, Prezo. Nataka aseme ni wivu tena. Maybe
Yaani unaenda holiday. Mi sijaienda holiday. We unaenda holiday nani? Nandi.
sijaienda ndo hata nataka nianze sasa kuenda, unajua.
Unaenda holiday for how long?
Hata nitembee kidogo.
I think unaenda Zanzibar.
Siendi Zanzibar. Unajua nikianza mi naanza na ile kubwa kubwa na ndo Mungu afungue njia. Next time ike sasa napewa visa tu naenda mahali sasa. Sianzi na Zanzibar.
Kwa hivyo destination is unknown.
Yeah.
Ama unaenda Indonesia?
Ati, siendi Maldives. Guy. So, after one week utaniona.
Na Nandi, hebu nikuulize, ukienda nani anarun biashara?
Si kuna watu wenye wanafanya, siendi kukaa. Naenda tu kukaa wiki moja nirudi.
Si umekuwa madam boss?
Maybe it's God favor.
Eh, hiyo ni favor, hiyo ni favor.
God favor.
Eh, hiyo ni favor, hiyo ni favor yako. Yaani umekuwa madam boss in less than, tulikutana 2024 ama 2023?
2023.
Ilikuwa mwezi gani? Which month?
I just know ilikuwa 2023 but I can't remember the month. I think ilikuwa 2023 hapo hivyo but sikumbuki
Mi siwezi kumbuka tulikutana lini.
mwezi.
I can't remember. Lakini pia we umepitia, si uliendanga kutembelea yule madamu wa nini? Vibite. Mlifikanga wapi na Vibite?
Vipite?
Ule madamu wa masuti.
Ah, nilikuwa na zimb jamani, sikufika mahali.
Hakukupatia mzungu.
Ah, wapi? Nilikuwanga na zimb.
Sema ukweli, ulipewa mzungu we nawe.
Ah, sure. Mi prezo, acha nikwambie venye nikujanga Mombasa. Nilipanga hostel kwa dem mwingine anajiita Favored by God.
Favored, namjua Favored rafiki yangu.
Huko ndio nililipanga hostel, hata yeye anaweza sema ukweli. Kwanza ni yeye alini directing, nilikuwa nafika mahali nampigia simu namwambia nimefika hapa nichukue gari ya wapi because it was my first time to come here. Anani
Favored si ni wa Ukunda.
ni huko Ukunda. Sasa the time nilifika huko sasa nilikuwa nataka kutafuta nyumba. So nikaambiwanga venye naweza pata nyumba place poa ni place kama Mtwapa. Unaona at least nyumba ile cheap. Mimi nilichukuanga boda nikakujanga hadi Mtwapa. Ndio nikatafutanga nyumba ya Waswahili 3000 per month. Na sikuwa na anything, nilikuwa tu na hiyo kezi kangu like that.
Wewe umevuka story. Kuna huyu mzungu alikutoroka. Unakumbuka?
Ah, wacha bado nafika hapo. Oh, hapo hivyo najua sijaongeza hiyo ni time nilikuwanga Ukunda before nikuje Mtwapa kutafuta nyumba. Huyo tulipata venye nimetulia tu hivi. Akakujanga huko beach, si ati ni mtu tulikaa na yeye.
Nakumbuka ukilia amekutoroka.
Unaona hiyo time nilikuwanga kwa nyumba ingine alafu nikaonda video ni nasema naanza live. Imagine hapo sasa ilikuwanga kwangu real, but because of TikTok I didn't disclose more information because people walikuwa na create think that mzungu whatever, mzungu whatever, which Kenya iko kwa picha juu tulikutananga.
Ile nyumba ulituonyesha kukuwa na mattress
That's my real house, my first house.
hiyo. Aha.
Yeah.
Aha.
So but sasa juu watu walikuwa wanadhani niko ni mzungu, of which haikuwa, there's nothing like that existing kwa ground.
Basi ulimlete kwa kamera.
Ilikuwa tu nilikuwanga tumekaa mahali hivi tunakunywa nini ka nini, nikaingianga live hivyo hivyo, mabloga wakarekod hivyo hivyo, ikatrend TikTok, of which it wasn't there.
Ah.
Sasa hakuna venye naweza enda kupinga watu, hakuna ya na mimi si nikarudi kwangu ile ya mtu hapa hivyo. Sasa watu wakaanza kunichekelea, nikaanza kujifanya pana nilikuwa na brand, of which kwa ilikuwa ukweli, that was my house and that's where my life started. Then hivyo hivyo kutembea huku na ndo nikakutananga na ule mwingine mwenye sasa alinisaidia hadi venye tuliachana, life change
Ule guka. Ule nani? Ule alinitumianga pesa.
like that. No.
Na huyo amerudi kwao.
Nikiwa na like one ule si tuliachana sasa, mi sifuatilii, sijui, but no sure mi sijui tuliachananga sasa, si atuongei.
Huyo sema ukweli. Ako wapi? Kwani guka alikudampa hapo hapo na akamove on ama alirudi kwao?
I have a no, ni mambo tu mambo zingine, si watu wachana, but I have a man, but coming soon.
Alikuchosha. Ebu client tafadhali. Client jifungue. Huyo guka alikuchosha.
Wallahi, for now. Ah, yani ni mambo tu tuliachana after, the time I was trying to heal, nikakutana na mwingine and we are good, we are good. I thank God for finding him. So, but I will
Heal, you are trying to heal from what?
heal from heartbreak.
Yani yule guka aliku heartbreak. Nani? Nani?
Hey, si mtu mwenye anakusaidia kikuacha, si utakaa na stress, lakini mi aliniacha kaa niko sawa.
Ah, by the way, hiyo
Eh.
ni ukweli. Yani alikuachia na financial breakdown. Tuseme, yani you are financially emotional.
Watu 900 mumetoka wapi?
Hawa ndio wataenda kucomment vile nina wivu.
Mmekuja umbea.
Wacha wasikie vile niko na wivu. Hey, niko na wivu. Eh? Kwanza sahii namnusa tu Nandy mkundu.
Oh my goodness. Oh,
Vile nimesikia Nandy ako na magari, ako na wacha nimnuse mkundu. Angalau nikienda Kenya hakuna kulipa.
Eh, hakuna kulimu. Eh. So I'm just like that. I'm good and I'm happy.
Yeah, we are happy for you, Nandy. Uko na akili hata kuniliko mimi.
Yeah.
At 22 nilikuwa wapi? At 22 I was struggling to come abroad on my own. At 22 sikuwa nimezaa bado. So naweza sema uko tu mbele at 20.
Like me for the life I went through, then you came through. So alafu unajua ukipata pesa, you just remember where you have come from, then you decided not, unajua sitaki yani kurudi huko.
Lakini Nandy, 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 waweza ongea English vizuri ama unabambanya?
Sasa nikamwona mi nabambanya tu hivyo. Me I'm happy and I'm courage. Hiyo English yangu inaenda kombo kombo ndio nainyorosa vizuri, bora uelewe.
Kwanza hiyo ndio wazungu wanapenda, watu wanabambanya hivi. Wazungu hawapenda wasichana werevu, ati this this that that, hakuna mali unaenda. Wanapenda wakubambanya hivyo.
Yeah, you have a man who understand me and you have never complaining about it.
Eh, amegonga jackpot tu hivyo huyo mzungu. Yeah, unajua unasema English backwards. Unaongea present tense na past tense pamoja, unaziunganisha.
We, preza acha kunimaliza. Ah, nakwambia bora tu asikie hiyo kitu nimeongea.
Umesikia vile umesema?
Akitaka more details,
Ebu umesema my man is never nimesahau vile umesema. Ebu uta construct ingine.
hey, you have never complained about it.
Yeah, he has never complaining about it.
No. Alafu acha nikwambie Prezo, I'm good in writing than talking.
Hivyo
While in talking, I talk like a comedy, like a joke. So people, they think, yeah, on real, but on, yeah.
by the way, by the way. Eh? Ni ukweli. Involving. But I think you are a nice person. Unaweza entertain mtu, you know.
Yeah, some people call me a comedian. I don't know, but hey, I favored.
Uko bichi gani hiyo?
Ai, hao watu watanini huku eh,
Ah, usiseme pole, usiseme. Hata nimesahau tuko TikTok. Ai, wachana nayo. Nimesahau tuko kanisani mahali watu hawana wivu. Mimi tu ndio niko na wivu.
Wivu. Eh, sa wivu ya nini? How can your destined helper be jealous of you? Hata it makes sense.
Unajua huyo mtu ana compare achievement yako na achievement yangu. Hawaelewi wewe ni kama mtoto wangu.
Ah, achana.
Mi watu mi sijui Kenya, mi hata sijui Big Tree ni wapi. Hata mnielezee. Mi najua tu Ukunda peke yake.
Oh, ulikwanga unakaa sana Ukunda.
Nimekaa sio kukaa search.
Lakini najua jua Ukunda.
Asinunejua hata Ukunda sikujua sana vile juu sikukaa vile huko.
Lakini Ukunda si maisha ni ngumu ama?
Mi sikuwezana na maisha ya huko, niliona we.
Ukunda maisha ni hard.
Eh.
Fungua moja za Batizo mwanangu, nendo yuko hapa Mombasa.
Sasa na mimi ndo nilikuwa naanza kujipanga sasa, lazima nikaanzia chini nikujange polepole.
Aha. Ulikuwa unanipigia story vile ulipata na huyu alikuwa ni Mwaustralia.
Ule ya
Alikuwa ni Mwaustralia. Na sasa umempata mwapi?
Ndakwambia hako tu. Siwezi sema sahi.
Jamani, mimi sitaki kukunyang'anya mzungu nani.
Si wewe. We awe mabroga kurekod. We utaki ku kitu i trend lakini na trend by force.
Anajua uko TikTok huyo mzungu wako.
Eh.
Ako TikTok pia yeye.
Mm?
Yeye pia yuko TikTok.
Ako tu. Ako lakini chini ya maji. Anakaa tu anatulia.
Usimlete TikTok kama yule mwingine Nandy.
Siwezi mleta sahi.
Don't do that.
Eh. Siwezi mleta sahi until hiyo masa itakuwa kuzuri, unaona?
Hapana, usimlete kabisa.
Tukioana, nasema tukioana ni mfiche kabisa.
Hapana, hata mkioana usimlete kabisa. Usimlete kabisa online.
Sawa, siwezi mleta hadi Wakenya ni wabaya, naweza kukuharibia kila kitu nakwambia.
We uone vile Wakenya wako. Usimlete kabisa kabisa. Hata sauti yake usilete.
Oh, sa ndamficha atumfiche kama bangi.
Mi hujui yule unajua yule pilot wangu?
Eh.
Unajua naishi na Mkenya?
Ah, sijui.
Eh. Tena wanawake walikuwa wanamkatia nikimleta kwa nini? Nikimleta live. Anaishi na Mkenya?
Mm. Wow. Hapo hapo Europe.
Eh, anaishi na Mkenya.
Wow.
Mnacheza na watu. Eh.
Maisha nakwambia.
Mimi ni vile sikuwa namtaka huyo mzungu. Ni vile yani nilishiba na yeye. Huyo alichukuliwa na Mkenya. Hata I think kabla tuachane alikuwa ameshaanza kunini kudate Mkenya.
Wa wanajifanyanga wazuri lakini wanataka kenye uko nayo.
Exactly.
Kwani how comes?
They will take everything you have if you are not careful. Unacheza na Wakenya.
That is true.
Napatizo. Napatizo. Why? Come, come.
Eh,
Say hey to Napatizo. Hi.
nimemaliza. So what's popping there in Germany?
Kuna joto, tuko na summer.
Mm.
It's hot.
Sasa Prezo tumekumiss utembea.
Hata tusiende mbali, kuna mwanaume juzi nimempigia simu hapa online, alikuwa anaitwa Jemo.
Mm.
Jemo si watu walimtafuta wakamwambia awachane na mimi. Mnakumbuka yule mwanaume nilimcall online? Huyo watu walimtafuta, watu walimtafuta.
Ah,
Hivyo vile niliongea naye mara once, hivyo ndivyo alidisappear. Alafu yeah, watu walimtafuta. Guys, I do things for content. I don't do things. Yani mimi nikitaka mtu siwezi mleta online. Siwezi.
well,
Ule mwanaume nilimcall nikiwa online. Amku huyo. Huyo watu walimfuata.
watu ni manyoks kumbe.
Sasa unapata
How did they know him by just voice? Nilidescribe gari yake Munira. He's the only guy with that kind of car in Kenya at the moment. Nilidescribe gari yake. Alafu nilisema kuna mtu hii UK. Yani nilipatia watu hints. Mimi nikitaka mtu siwezi mleta online. I can't.
people they don't want to see people, others people happy.
Kuna tu details nilisema about that guy na hivyo ndivyo alipatikana. Nikasema kuna club, yeah. Anyway, mi sikuwa nataka huo chali. That was just content. It was just a by the way. Punde si punde alifikiwa.
Inabidi tumefunga mdomo zetu kweli kweli.
Wewe usijaribu kuleta partner wako ule uko naye serious hapa.
Jue.
That is a no go.
Acha nimfiche huko. Acha nimfiche kweli kweli.
Wakenya ni missile, missile ya kudungulia mbali. Kenyans, I salute you.
Alafu these people in TikTok wanaweza kukufanya hadi una feel like the mental inasikia iwezi tulia.
Huoni vile walinivuruga karibu nijiue?
Mimi walinifuruganga hadi nikatoroka TikTok kwanza.
Kuona vile walinivuruga karibu nijiue ati juu ya gifts. Hmm? Kwanza mi siwezi kuona relationship na mtu wako ako Kenya. How do I start dating somebody in Kenya? Am I mad? You can't do that shit, guys.
Kuna vita ingine hapa na enjoy kuangalia.
Wanapigana na nani?
Wanagombana.
Wamepigana.
Ne, watu wanagombana. So Preza ingekaa visa ya ati napewa angwa tu hivi, hata ningechukua tu saini kuja nikukotee.
Kenyan men are rich nyako. Kipa. Wewe kama una date wanaume juu ya pesa zao, I am a different person. Sawa. Me, I don't date men for their money. Pole. Na hata sitaki mwanaume. I don't need a man. Sitaki mwanaume.
Utakuja lini Kenya?
Maybe this year, siko sure. Maybe.
Ah.
Thank you so much.
Oh, uko vizuri. Poa.
Ati watu wanapenda kudharau watu Kenya. Kuna watu wako pesa kushinda. Kelly, ongeza volume. I cannot date someone in Kenya while I live in Germany. You cannot change that mindset of mine. No. I cannot date someone living in Kenya and I stay in Germany. I can't. Pole, ongeza volume. Andika vile utaandika, hainihusu. And just respect my decision. Why would I waste my time dating someone I cannot see? Are you for real? Get the hell out of here.
Ati try room man.
Una date mboro inadinya watu wengine. Are you for real? Koma.
Oh my God. Prezo unaenda live leo?
Si niko live tayari. Hii si ni live ama?
Uko kwa guest yangu.
Unatakaje?
Ufungwe yako.
Alafu
Si aje na ndo nikuje tu surprise watu. Eh.
unataka kuwa surprise aje sasa?
Ndo nikuje unisikilie wivu.
Aki Nandi, si mimi nakuonea wivu yawa. Yani uko na gari mbili, uko umejenga nyumba, usahii unaniambia unaenda holiday, alafu mzungu anataka kukuoa na you are only 22. Na mimi vile nimewaste maisha yangu nikitomba tomba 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 tomba, niko na watoto watatu, ninaishi sasa kwa bush, ninateseka, na tap tap the screen ndio ninunue nyama kwota watoto wakule. Aki niko na maisha gani hii you guys? Mtoto wa 22 ana flaunt tu mali yake hapa, na mimi lazima ni tap tap screen watoto wangu wakule nyama kwota. Jamani, aki life is so unfair. Wacha nikatafute mganga nigangue.
Basi sasa wewe uko Europe, mi bado niko Kenya. Hata kufika Europe ni achievement.
We koma, mi siko Europe, mi niko Dandora.
Hiyo ni achievement.
Niko Dandora dump site. Tap tap the screen guys, nataka kulipa school fees. School fees ya watoto gapi?
Oh my God.
Mimi ni single. Muda.
Prezo.
Ati?
Niue sasa.
Ah, nikuue kuja nikumalize. Juu hata mi nakufa hapa na wivu we. Siwezi amini mtu wa 22 ameachieve maisha mbele yangu hivyo.
Kai. Ati nyota ni. Na hii nyota watu wanatoanga wapi? Nasikia ukikaa TikTok lazima ujue kutafuta nyota. Juu we unaona watu wanapata pesa.
Wewe Nandi, uniogopi na uliambiwa uchunge.
Sasa mi mwenyewe sina nyota ya TikTok. Naona mtu akikaa hivi anaweza unda mamilioni 1. Sasa
Hebu tuambie hizo messages mbili tatu zilikuwa zinasema.
mmoja alikuwa ananiambia nichungane na wewe, unitaki mazuri. Yeah, mwingine anasema nisikuwa open sana kwako. Ziko mingi. Ziko yani ziko hadi nilikuwa nimesema kwani nimefanya nini TikTok?
We?
This is not normal. Yo, what's happening? What's going? Ilinistua usiku we. Ilinistua kweli kweli hadi nilikuwa na kwa
Huoni mpaka wamenifungulia live ati wananicharaza.
Mi sijapata, nimeamka tu saa 4 ndio napatana na vitu na shangaa.
Mi nilianza kukutana nazo jana.
Ah, kwani it was this
Nilianza kukutana na hizo vitu jana.
Ah, it was serious. Ah, hakuna mwenye ako na wivu juu ya mwingine.
Joto. Ati?
Ah, na ndo nashangaa, it was that serious juu we were good, then after sudden pom, everything is out. I was like,
Si hata mimi nilishangaa jana vile nilimaliza kucheza game. Eh? Jana vile nilimaliza tu kucheza game nikafive TikTok. We nikakutana na bonge la posti na comment section, wivu, wivu, mama wivu, wivu, huyu mama ana wivu, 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 jealousy. Is that you? Oh, I'm like, eh? Jamani, hata kama mnanichukia. Na vile mimi siku hizi si mind business za watu hii TikTok.
Ule dem ulikuwa nilikuta rekodi yako, hii dem anajiita Porini ni nani sasa? Mi simujui hata.
Pauline ndio gari ya kwenda wapi hiyo? Mi simjui.
Si niliona hata kwa rekodi sasa.
Wacha kumpatia limelight.
Acha kang'ang'ane na manyama kuota zake na huko. Unajua ukiongelelea mtu unampatia limelight.
Yeah, mostly ni wana
Sijaribu kupatia watu hapa limelight. Kila mtu ang'ang'ane kivyake.
hata siwajui hao. Mtu wachana naye. Oh. We, TikTok.
We, kuja kwa big screen, hii live ni yako.
Acha nikuje. Na
Alafu utasikia ninatafuta nyota.
sasa unajua utakaa hapa chini kadogo sana.
Eh, hapo ndio nitakaa.
Uko sawa?
Tunataka kuona hizo matiti. Unajua utafungiwa live na hizo matiti zako.
Sasa na ndio nilikuwa nimeacha ndaweka hivi mkono sina kitu ya kujifunika. Na venye kichwa yangu inakaa kubwa na ututu nini?
Ah, uko na shape poa. Uko na shape poa.
Na ututu lines.
Umekula nani?
Prezo rudi hapo.
Utafungiwa live juu ya hizo matiti. Sikiza Nandi. Umekula?
Ah, na ndo nataka kukula. Nangoja food.
Unakula nini? Umeoda nini?
Nimeoda nini? Pan fry ama inaitwaje? Mambo. Umepotea. Naongojea food. Nikule sasa niende home, hata naona mvua ikikuja.
Huyu ni nani anatuangalia?
Ni wait.
Hebu muulize kama anajua Nyako.
Eh, nakujua Nyako.
Ah, mimi ni celeb.
Wewe ni celeb. Wewe ni celeb.
Habari ya Mombasa?
Mombasa ni nzuri, upepo wa bahari.
Haya. Hebu mpikieni Nandi haraka haraka arudi nyumbani.
Na mvua inakaa. Hai. Prezo, acha nipige ile simu huko ufungue live. Nikuje unisikilie wivu huko, sawa?
Haya, nifungue live.
Eh.
Haya, niandikie message nifungue alafu uje. Ukuje uwanyongeshe.
Sawa.
Uko na 800
Ukiwa tayari niandikie message.
822. Wewe ni celeb.
Ati celeb. Nataka nipige simu huko alafu nione. Sasa leo watu walale na mafiatu.
Uko na likes ngapi? 14 11K.
Hujui mimi ni mtoto wa Nyako.
Nandi utafungiwa live juu ya hizo matiti. Utaluzia account.
Nataka kuwe. Acha ni end.
Hauna towel hapo, ufunge chest.
Sina.
Utafungiwa live.
Sam, Prezo, acha ni end alafu
Utaluzia account. Iko na followers wangapi? Utaluzia account.
tukutane huko. Juu naona hata niko na
Haya, wacha nishuke ufunge, utafungiwa.
sawa, bye.
Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.